Unaangalia Juu Media.
Boniface Mkwasa anagonga pale kwake Doto Ruta Mokili, anapiga chenga Doto Ruta Mokili, anakwenda kule Yusuf Bana, gonga tena hapa kwake Doto, anaweka mpira kifuani, anakwenda Doto, Doto anakwenda anagonga kichwa hapa kijana Benedict Mwakitalu, anapiga hapa Twaha, anapotea chukua Bana, Bana na mimina chini chini hapa kwake Said Mrisho, anajenga kibue hapa na huyu Benedicto Mwakitalu, fullback 4 wa timu ya Simba, na utoa mpira ule nje. Haya, mpira unakurusha kuelekea katika goli la timu ya Simba, anarusha hapa Yusuf Ismail Bana, anarusha moja kule golini, anagonga kichwa mzee baba kama hapa, lakini anaokoa hapa goalkeeper Riziki Shawa, na wakati huo amechezewa madhambi hapa goalkeeper, na mpira unawekwa chini, unapigwa. Anaweka pale goalkeeper Riziki Shawa, anamwachia center half wake Jamhuri Kihwelo, anarudi nyuma hapa Jamhuri Kihwelo, hajapiga bado. Haya, kwa mguu wake wa kulia na mimina mpira ule, lakini hata hujavuka mstari wa katikati, anagonga kichwa Doto mbele kabisa pale. Kiwelu anagonga tena kichwa mbele kabisa hapa, Mkambi naye anajibu chini kwake Hussein Idi, lakini anachukua hapa huyu kijana Sebastian Mwandamka, anapeleka huko kwake John Douglas, anagonga hapa kwake Twaha Hamidu, apiga chenga nzuri Twaha anakwenda, Twaha anakwenda na mpira kule, lakini anaingia hapa Mkambi, anachukua mpira sasa, Mkambi anagonga kwa hapa kwake Bana, lakini anaotokea hapa Twaha Hamidu anautoa mpira ule nje, ni wa kurushwa. Dakika ni 6, saa zetu 4 zote zinaonyesha kwamba dakika ni 6 zimekwisha katika. Mabao ni bila kwa bila, mpira ni wa kurushwa sasa, anarusha huyu Yusuf Bana nyuma kwa goalkeeper Hamisi Kinye. Wachezaji wenzake wa Yanga wanamuita baba watoto. Amekaa golini pale kwa muda mrefu kabisa katika klabu hii ya Yanga, ndio maana wanamuita baba watoto. Wachezaji wote waliofika hapa wamemkuta, kwa kuwa Omari Hussein na Charles Boniface na Juma Mkambi. Mpira umetoka nje, ni wa kurushwa kuelekea katika goli la timu ya Simba. Unarushwa kutoka huku magharibi ya uwanja, goli la timu ya Simba liko kaskazini, anakwenda kurusha kijana Fred Felix Minziro. Anawaambia wachezaji wenzake na imimina katikati hiyo. Haya, anarusha mpira hadi golini kule, anagonga kichwa hapa, lakini kibuyu kinalia cha vichwa pale. Chukua Francis Mwikalo kwake Marekano, lakini mpira ule unatoka nje, ni wa kurushwa kuelekea katika goli la timu ya Simba. Mpira ni wa kurushwa huo kuelekea katika goli la timu ya Simba. Kwenda kurusha tena hapa Fred Felix Minziro anarudi nyuma kuvuta kasi ile, anarusha mpira kule hadi golini, anaruka kichwa hapa, lakini anakuwa vizuri kabisa hapa Kiwelu, unatoka nje, ni goal kick. Haya, kwa mbali kuna vigoma vinapigwa na washabiki wa Yanga huko, kama mnavisikia wasikilizaji. Anachukua mpira hapa Adolf Kondo, anagonga hapa vizuri kabisa kwake huyu Benedicto Mwakisalo, anapeleka mbele huku, lakini anachukua hapa Charles Boniface Mkwasa. Boniface anapiga hapa kibuyu kile, anakwenda Sebastian Mwandamaka, anakwenda anakamata hapa kida, akosa goli hapa Simba la wazi kabisa, ilikuwa ni kivumbi na jasho. Anachukua mpira kule Hussein Idi, Idi anarudisha nyuma hapa kwake Bana, Yusuf Bana anapeleka mpira mbele hapa, anagonga, anaweka kifuani hapa Doto, anashuta tena, apiga dandana za kifua hapa, lakini referee Dustin Dafa anamwambia ile dandana ya kwanza mkono wako uligusa mpira, kwa hiyo weka chini mpira huo upate kupigwa kuelekea katika goli la timu ya Yanga. Anaweka John Douglas, anagonga hapa kwake Jamhuri Kihwelo, atumbukiza mpira mbele hapa, Mkambi anaweka mpira ule kifuani, anapeleka pasi hapa, lakini anachukua hapa Adolf Kondo, anatoa mpira kwake huyu Sebastian Mwandamaka, anaingia huko Twaha Hamidu katika upande wa kushoto kule Twaha Hamidu, Twaha Hamidu na Bana, Twaha Hamidu na Bana, Bana na Twaha Hamidu, Yusuf Ismail Bana anachukua mpira hapa sasa, Sebastian Mwandamaka anapiga chenga, lakini Mkambi anakataa, anapiga mpira mbele hapa, anazuiliwa tena hapa, anachukua Charles Boniface Mkwasa, gonga mpira mbele hapa kwake Said Mrisho, anaweka kifuani, Said Mrisho anaweka tumboni, anashusha chini mpira ule sasa, Said Mrisho anakwenda na mpira ule, Said Mrisho anakwenda, Said Mrisho anapiga chenga hapa, Said Mrisho anatoa mpira hapa kwake Mwalusako, Mwalusako anagonga kwake Minziro, lakini mpira unakuwa ni mwingi mno, umetoka nje, ni wa kurusha kuelekea goli la timu ya Yanga. Anarusha kijana Shabani Mponda, fullback right wa timu ya Simba, anachukua hapa tena Mponda baada ya kumrusha huyu Marekano, anachukua Adolf Kondo, gonga hapa kwake Francis Mwikalo, piga chenga nzuri Francis Mwikalo, Mwikalo anagonga hapa tena kwake Shabani Mponda, Mponda apiga chenga ya nyuma huku kwake Mwikalo, Francis Mwikalo anachukua tena hapa Mponda, anapiga chenga Mponda, kiangia mziba hapa kwake Doto, Doto Mokili, Doto Ruta Mokili, Doto anagonga nyuma huku kwake Charles Boniface, Boniface anatoa kwake Omari Huseni, anauchinja huku Omari Huseni, mpira unatoka nje, ni wa kurushwa.
Anarusha hapa Shabani Mponda kwake Mwikalo, anarudisha nyuma tena hapa, chukua hapa Shabani Mponda, achukua mpira tena hapa Adolf Kondo. Adolf Kondo anakwenda na mpira tena, anazuia hapa Doto, anachukua Omar Hussein, anarudisha nyuma huko kwake Mkambi Generali katikati ya uwanja, anakwenda Mkambi, anatoa kwake huko Saidi Mrisho, anakwenda Saidi Mrisho, anagonga mpira kwake kule Yusuf Bana, anawapanga wenzake sasa, na mimina Majalo moja nzuri katika goli la Simba, anaruka kichwa hapa, lakini anaokoa vizuri kabisa kijana huyo Benedicto Mwakisalu, mpira unatoka nje. Anakwenda kurusha mpira sasa ni Fred Minziro, anarusha kwake Mziba hapa. Mziba ananyang'anywa mpira ule na Benedicto, anachukua tena hapa Benedicto. Anaingia hapa Mziba, anatoa nyuma kwake Minziro. Anamimina Majalo hapa, mpira unakwenda kule, anatoka nje, goal kick. Ilimiminwa Majalo moja hapa na Minziro, na ule mpira ukawa kama unataka kuingia ingia, lakini goalkeeper Riziki Kishawa akaudonyoa kidogo almanusura, mpira umetoka nje. Ni kona. Kona inapigwa dakika ya 10 na sekunde 52. Inapigwa kuelekea katika goli la timu ya Simba. Akwenda kupiga kona hiyo ni Yusuf Ismail Bana, anatoa upande wa mashariki kule, anapiga kona moja nzuri, anagonga goli, anakosea hapa, anaingia Minziro, anashusha chini pale, ananyang'anywa mpira ule. Anakwenda Adolf Kondo. Kondo anapeleka mpira mbele kabisa hapa, unamkuta Mwalusako, anagonga.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.